Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika chaneli yetu hii ya maisha ya watakatifu. Tuendelee kujifunza maisha ya watakatifu. Na leo kwa namna pekee, ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 5, Mama Kanisa anatualika tufanye kumbukumbu ya Mtakatifu Paulo wa Sita Papa. Mtakatifu Paulo wa Sita alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 1897 huko Concesio, Italia. Jina lake alilopewa na wazazi wake fahamika kama Giovanni Battista Enrico Antoni. Wazazi wake walikuwa ni Giorgio Montini na Giuditta Alghisi. Baba yake alikuwa mwanasheria, mwandishi na mwanasiasa. Yeye alikuwa na kupata elimu huko Brescia hadi tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 1920 ambapo alipadrishwa na kutumwa Roma kwa ajili ya masomo. Alifanya kazi kwa muda mrefu katika ofisi za Vatican, na huko baadaye mwaka 1923 mwezi Mei alitumwa kufanya kazi katika balozi za Baba Mtakatifu huko Warsaw, mji mkuu wa Poland. Kutokana na afya yake, Mtakatifu Paulo wa Sita ilimbidi arudi mwishoni mwa mwaka huo huo 1923 Roma nchini Italia kuendelea na kazi. Aliendelea kufanya kazi Vatican katika nafasi mbalimbali hadi mwaka 1954 ambapo Papa Pius wa 12 alimteua kuwa askofu mkuu wa Milano huko Italia. Nao mwaka 1958 Papa Yohane wa 23 alimpandisha na kumpa hadhi ya kuwa kardinali. Na tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 1963 alichaguliwa kuwa papa na kufahamika rasmi kama Paulo wa Sita. Tunajifunza mambo mengi kutoka kwa papa huyu Paulo wa Sita. Jambo la kwanza ikiwa ni mwendelezo wa mtaguso wa pili wa Vatican ambao ulikuwa mchakato umekwisha anzishwa na mtangulizi wake Papa Yohane wa 23. Jambo la pili ni utetezi juu ya uhai. Mtakatifu Paulo wa Sita alisimama kidete kutetea uhai wa mwanadamu, akipinga vikali juu ya utoaji mimba, akipinga vikali juu ya matumizi ya njia zisizo za asili za uzazi wa mpango. Na jambo la tatu ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwake ni kumchukulia kila mtu kuwa ni ndugu, kwani wote tumeumbwa na Mungu, wote tu sura ya Mungu. Kumbe kila tunayekutana naye katika maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu na ni ndugu. Hivyo tunapaswa tumpe nafasi ya pekee, tunapaswa tumthamini. Jambo la nne tunalojifunza kutoka kwake ni ile ibada kwa Bikira Maria, aliyemwamini na kumwomba Mama Bikira Maria katika maisha yake, na ndiye yeye aliyeanzisha kwamba Bikira Maria ni mama wa kanisa, yaani Mater Ecclesiae. Jambo la tano ni ile hali ya kujali maskini. Alijipambanua kuwa ni mtumishi mnyenyekevu kwa wanaoteseka na akahimiza mabadiliko hususani kwa nchi za Ulaya na Amerika kuhakikisha kwamba wanajitoa ipasavyo, wasing'ang'anie utajiri walionao, bali waishi wakiwahudumia maskini hususani wa nchi za ulimwengu wa tatu.
Kumbe ni mengi ambayo tunajifunza kutoka kwa mtakatifu huyu, lakini hayo machache yakapate kufanya mabadiliko katika maisha yetu tunapoendelea kufanya kumbukumbu yake na tunapoendelea kuyaishi yale ambayo Mama Kanisa amejichotea kupitia kwa mtakatifu huyu. Tumsifu Yesu Kristo.